Kutoka Lindi tuelekee Morogoro ambapo katibu tawala wa mkoa huo Clifford Tandari amewataka madiwani kutumia mafunzo ya utawala bora kutatua migogoro mbalimbali katika jamii zinazozunguka. Akizungumza mkoani humo wakati akifungua mafunzo ya madiwani yanayohusu utawala bora na usimamizi wa rasilimali za taifa, Tandari amesema serikali haitakubali kuendelea kugharamia mafunzo ambayo hayana tija kwa taifa. Praxeda Mtani anatuarifu zaidi.
Wamekutanishwa mjini Morogoro ili kujenga uwezo wa kusimamia vyanzo vya mapato, kuibua na kupanga mipango ya maendeleo, kusimamia miradi ya maendeleo pamoja na kusimamia wafanyakazi kulingana na matakwa ya sheria, ambapo aliyefunga mafunzo hayo ni Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro Clifford Tandari.
Yote ambaye ni mvivu, mvunjaji sheria, mwizi, mla rushwa, mbadhirifu na kadhalika, ana nafasi kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa na hasa kwenye serikali hii ya awamu ya tano. Kanuni zetu nazo zikiongozwa nanyi waheshimiwa wenyeviti, zihakikishe masuala ya utendaji na watumishi wa umma, miradi na huduma mbalimbali nazo zinakaguliwa mara kwa mara.
Tandari pia akatumia fursa hiyo kuwaonya watumishi vijana kuepuka tamaa ya utajiri wa haraka haraka.
Msije mkasema sikuambia, zama zimebadilika. Imeanzishwa mahakama ya mafisadi, haijapata wateja. Na nikamwambia mkicheza nyie mtakuwa wateja wa kwanza. Yaani natafuta wateja. Wezi mahali pao patakuwa kule kwenye hizo mahakama mpya. Kwani nimewaonya kabisa kwamba mlipokuwa mnafanya kabla, acheni. Acheni kabisa. Mambo yamebadilika.
Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Dr. Paul Mshumbusi alizungumza kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Lugano Kusiluka.
Ni matumaini yetu kuwa baada ya mafunzo haya washiriki wataenda kuimarisha mifumo ya utendaji wa serikali za mitaa, hasa katika kutatua migogoro inayohusiana na ardhi, kusimamia vyanzo vya upotevu wa mapato katika serikali za mitaa na kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani, kushirikiana na wananchi katika kuibua na kupanga mipango ya maendeleo, kusimamia wafanyakazi wa mamlaka kulingana na matakwa ya serikali, kuelewa wajibu, majukumu, haki na stahiki zao, pamoja na kuendesha vikao na mikutano kwa kufuata taratibu za sheria zilizowekwa.
Akizungumza kwa niaba ya madiwani wenzake, diwani kutoka halmashauri ya Manyoni Moses Matonya alisema wako tayari kutekeleza maagizo yanayotolewa na viongozi wa serikali.
Umesisitiza sana kwenda kutekeleza na kusimamia na kufanya tathmini ya shughuli za mamlaka zetu kabisa. Ni vizuri tukafanya hivyo, na imejaa msisitizo na msukumo wa sisi kwenda kusimamia maendeleo ya wananchi wetu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Morogoro ndio ambayo inahitimisha taarifa yetu ya.